Mombasa County.
Rose Nyaguthie, a woman who buried her husband a week ago, has lost her son in the anti-finance bill protest in Nakuru after allegedly being shot by police. Nyaguthie and another family that also lost their son in the anti-tax protest have criticized the government for using live bullets on protesters. Ken Gashuhi reports from Nakuru.
Barely a week after the cruel arm of death robbed Rose Nyaguthii of her husband, she has been thrown into mourning again after her 28-year-old son Michael Kihoha lost his life in the demonstrations.
Hata baba ya Mike hakuwa amemaliza wiki naye Mike akashutiwa. Sasa mimi naomba serikali itusaidie juu hata hatuna nguvu, juu tumetoka tena kuzikana.
On a visit to Nakuru's Pipeline Estate, we find the family in a somber mood at their residence in total disbelief that Kihoha is no more after he was shot during the anti-finance bill protests outside Nakuru State House on Tuesday.
Nilikuwa kwa kazi, nikapigiwa simu, nikastuka sana, nikaambiwa mtoto wangu Mike ameshutiwa pale 58.
Nyaguthi's hopes of finding her son alive were dashed when she was informed that Kihoha was in the mortuary and not undergoing an operation as previously informed by those who alerted her of the shooting.
Madaktari wakatuambia tumpee details za Mike, tukaambiwa tugojee hapo wako theater. Venye tuliitwa tukaingia huko ndani, tukaambiwa Mike ameshutiwa na waku make. Alikuwa ameshutiwa risasi za tumbo, wakamuua.
A few kilometers outside Nakuru City, we find the family of Maria Hayanga overwhelmed with grief over the loss of her son, 17-year-old Austin Makoha.
Alienda kutafuta wenzake, akatoka akasema, mama, nasikia huku juu maaskari wako wengi sana na ndugu yangu ako huko anapenda kucheza huko juu, wacha niende nimwangalie kama ako huko juu nimrudishe. Sasa vile alienda, nilikuwa nangoja ai arudi. Najaribu kusimama kwa barabara, marasasi wanarusha mpaka wanakimbiza watu mpaka hapa kwa kona yangu hapa.
Makoha, who was born with autism, did not return home, prompting his mother to mount a search after reports emerged that several people had been shot a few meters from their home near the Nakuru State House. The teenager's life was sucked out of him by 6 bullets.
Wakati nilienda mochari kumuona, walinikanya nisifunue huyo mtoto, wamefunikia. Na mimi nikasema nisipofunua huyo mtoto niangalie nitajua acha kama ni wangu. Wakati nilifungua ndio niliona risasi kwa kichwa, kwa shingo, kwa mguu na kwa mbavu kuna kwa tumbo. Ndio nikajua mtoto wangu sasa ameenda.
Tunahangaika na watoto ndio tulee, ndio apate kura ingine. Chameni, kura yenye nakuja tutapika ama tutasombwa tena na mafuriko ama ni jua ama ni mwezi ndio itatuua tusipike hiyo kura.
The families have called on the government to address the issue of protesters' killings by the police and ensure justice is served. Meanwhile, a semblance of peace enjoyed by Nakuru City residents was disrupted Thursday evening after a small group of youths embarked on anti-government protests. The police, who had been deployed in their numbers, responded and engaged them in running battles. Exchange of projectiles and tear gas between the police and the protesters forced traders to shut down their businesses early out of fear of looting. Ken Gashuhi, KTN News.